Na hizi ndio takwimu. Young Africans wakitakata kwenye umiliki wa mpira asilimia 57 dhidi ya 43. Hakuna kadi nyekundu wala hakuna kadi ya njano kwa timu zote mbili. Yanga wameotea mara mbili, wakati tukiwatazama APR wao wameotea mara tatu. Hakuna madhambi kwa APR, na tumeshuhudia Young Africans wakifanya madhambi mara nne. Kona hakuna kwa APR, Young Africans wakipiga kona saba. Mashuti ambayo hayakulenga lango ni matatu kwa Yanga na shuti moja tu kwa APR. Yaliyolenga lango ni mashuti mawili kwa upande wa Young Africans na shuti moja kwa APR. Tumeshuhudia shuti hilo hilo moja ambalo limelenga lango limekwenda ku level scoreboard. Tough game. Ngoma imemalizika 1-1.
Yeah, ni matokeo rafiki sana kwa pande zote mbili. Wakiangalia mchezo unaona ulikuwa katika umiliki wa Young Africans, lakini kumiliki mchezo sio sababu ya wewe kushinda mchezo. Watu wanatakiwa waelewe kitu hicho cha msingi sana. Unaweza ukamiliki mchezo, lakini vitu vya muhimu zaidi kwenye kumaliza mchezo ukashindwa kuvifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Ndio kitu ambacho Young Africans kimemkuta katika kipindi cha kwanza. Alimiliki mchezo, alicontrol the way anavyotaka yeye, tempo na intensity ya mchezo, yeye ndio alikuwa anaamua direction yake iende kusi au kaskazi kulingana na wachezaji wake wa kuamuru hivyo. Lakini kwenye nyakati muhimu, kwenye kufanya maamuzi ndipo aliposhinda.
Hili ndio bao la Young Africans, namna ambavyo limefungwa. Tumetazama uwezo mkubwa sana wa Clement Mzize, namna ambavyo alipambana kwenye huu mpira akafanikiwa kuumiliki, akapiga pasi hasanati ama pasi elekezi ambayo moja kwa moja Jizidu Raphael Moloko akafunika. Kofi, wewe unasemaje? Tunamsifu mfungaji ama tutailaumu safu ya ulinzi ama nani ambaye anastahiki kupewa kongole kwenye hiki ambacho kimejitokeza?
Ya kwanza ni kumsifu mpigaji wa pasi ama mtu ambaye aliasisti ama mtu ambaye aliruhusu Ducapel Moloko afunge hilo goli, kwa sababu jinsi ambavyo amepambana the way energy kubwa, lakini pia ni mtu ambaye utulivu unasema is very composure, kwamba baada ya kuona niko katika engo ambayo ni ngumu, na ndiyo pale huwa tunasema baadhi ya wachezaji ambao klasi yao au ubora wao ni mdogo wa kufikiri na kufanya maamuzi kwa haraka, angeweza akapiga kwa eneo alilokuwepo, lakini kwa sababu alitaka kufanya kitu kinaitwa accuracy. Accuracy rate ndiyo huwa inafanya ufanye maamuzi sahihi ambayo huwa yana faida kwako na kwa timu, kwa sababu ameassist lakini alofunga alikuwa yuko mahala sahihi kabisa.
Tazama huu uwezo wa Clement Mzize alivyokuwa anapokea mpira, utulivu aliokuwa nao na pasi elekezi ya uhakika kwamba nakupa ushindwe wewe,
Yes. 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 Sasa ukienda kama namna ile, cha kwanza mwangalie anavyobato yeye na beki, na amekwenda kufanikiwa, maana yake ni is competitive player, mchezaji ambaye anaweza kushindana na anajua njia za kumshinda beki. Kwa hiyo ukienda beki kahakikisha kwamba yana mwini na kamwini kweli, alafu utulivu wake ulikuwa ni 100%. Kwa hiyo ni aina ya magoli ambayo yanafungwa na wachezaji ambao kwanza wana utulivu wa hali ya juu, lakini ukitazama ni namna ambavyo Ducapel Moloko alivyokuwa anafuatilia movement ya mtu anayetoka Clement, kwa sababu kama ni mchezaji wa kawaida angeweza kukata tamaa kuona kwa pale alipo iko ndani ya 6, hakuna haja kwenda, lakini Moloko alikuwa anafuatilia unyo unyo, akahakikisha kwamba nakuja kumalizia.
ama unaweza kusema alikwenda naye sako kwa bako. Umesema vizuri sana mzee wangu. Abdul Jalil, nataka nifahamu namna ambavyo Yanga wameruhusu bao leo, na ni bao la pili la mashindano wanaruhusu kufungwa. Wameshinda mabao matano mechi ya kwanza, mechi ya pili wamepata ushindi wa magoli 2-1. Maana yake kutokea pale waliruhusu nyavu zao kuguswa. Na leo kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga wameruhusu nyavu zao kutikiswa, mabao mawili kwenye michezo minne, ukiwa huu ndio mchezo wa nne. Nini ambacho kimetokea kwenye dakika za mwishoni kabisa Yanga wanaruhusu bao, na ina maana gani kwa timu kama Young Africans? Inakupa uwezo mkubwa sana wa kufunga, lakini kwenye mechi za maamuzi namna hii, na hata mabao yao yote ukiyatazama yamefungwa kwenye mazingira mwanambiji.
Ama mazingira tata au mazingira dilema kama wasemavyo wengi.
Au hata unasema mazingira mfanano.
Ndio.
Ukiangalia ile goli ambalo wamefungwa leo na goli ambalo lilifungwa dhidi ya Jamus, tunasema halitakuwa na utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Ni kuna uzembe unafanyika.
Kabisa.
Siku ya Jamus ilipigwa pasi, wakaporwa mpira, watu wanarudi katika wakatafuta space ambayo iko wazi, mpira unawekwa, inatengenezwa goli. Mchezo huu wa leo anaanziwa Zawadi Mauya. Unamwona kabisa kama hayupo tayari alikuwa kureceive mpira, lakini tunamsifu mtu ambaye alikwenda kumfanyia pressing. Lakini jambo jingine tunasifu pia utulivu wa ile safu ya ulinzi ya APR waliofanya katika ile boksi la Yanga. Na kitu ambacho nimependa kwa APR, unapocheza na timu ambayo inakariba na Yanga, timu ambayo ina uwezo wa kudominate mpira, inakuamuru ufanye nini, kuna jambo la msingi sana unatakiwa ulifanye. Cha kwanza ni kuwa mtulivu, kusubiri wakati sahihi wa wewe kufanya maamuzi. Lakini cha pili na cha msingi zaidi, utakapopata hiyo nafasi usitarajie utaipata mara nyingi.
Kwenye hili goli wakati linafungwa Jalil, tutazame vizuri sana.
Utakapoipata itumie.
Yanga walikuwa na mpira wakapokwa mpira, na idadi ya walinzi ambao walikuwa wanalinda kwa wakati huu na idadi ya washambuliaji ambao walikuwa wanashambulia, una lipi la kusema?
Yeah.
Idadi ya washambuliaji na walinzi kwa ujumla hawakuachana sana kwa maana kwenye ile namba, lakini kitu kikubwa ni tunaita complacency, wa mchezaji ambao huwa wanajiamini kupita kiasi, kwa sababu kwa eneo ambalo mpira unatoka hakuna shaka kabisa na jinsi ambavyo Kibwana Shomari amepeleka ni makosa yanatoka nayo kwamba sisi tumefanya hivi mara nyingi na tumeweza kufanikiwa, lakini hiyo sio hoja. Hoja msingi ni kwamba unapiga pasi wapi na ikitokea mistake wewe unadhani uko katika eneo gani. Sasa hapa ni baadhi ya misingi ya defensive kuweza kufanya makosa, na haya makosa kwa Young Africans yamekuwa yakitokea. Nadhani hii ni mechi ya pili wanafanya makosa haya ambayo inapigwa pasi ndani ya sura ya goli. Sasa haya ni makosa ambayo yanatokana kwamba ni ile kujiamini kupitiliza, sema is complacency, kwamba ni mchezaji ambaye unajiamini kupitiliza.
Kofi, mtazame Kofi, mtazame Msheri.
Zawadi Mauya.
Mtazame Msheri namna ambavyo alifanya. Huu mpira wa kwanza aliucheza, lakini walinzi kwenda kufanya clearance ya second ball ikawa shida.
Yes. Ikawa shida sana, na ni kwa sababu muangalie mtu ambaye umefanya kosa mbele ya nani? Unafanya kosa mbele ya Victor Mbaoma, mchezaji ambaye ndani ya 18 yard anakuwa lazima kuhukumu. Alichokifanya, kafanya setting ya mpira akapiga, lakini goalkeeper akacheza. Lakini kwa sababu shoot aliyopiga ilikuwa na nguvu na goalkeeper hakuweza kuudaka ule mpira, akafanya second ball. Lakini wachezaji wa Yanga kwa maana defensive tayari ilionekana wazi kwamba ni beki ambayo ilikuwa imeridhika badala ya kwenda kuhakikisha tukio kwamba linakuwa namna gani. Wao wale waliridhika mapema.
Tutazame namna ambavyo Yanga wanacheza hii leo. Jalil, nimekusikia.